Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior sasa amesema kwamba kuna jaribio kutoka kwa chama cha ODM la kulazimisha vyama tanzu vya muungano wa Azimio kuungana na muungano wa Kenya Kwanza kubuni serikali kuu.
Mutula anadai yale yaliyoshuhudiwa jana katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga yanaashiria jinsi chama cha ODM kinataka kuviadhibu vyama vingine kufuata mkondo huo.
Wakati huu, mtazamaji, Raila Odinga ameomba msamaha kutokana na machafuko yaliyoshuhudiwa jana ambako wanahabari walivamiwa na kufukuzwa na wahuni.
Kufuatia kuvurugwa kwa hafla ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ya kuwahutubia wanahabari muda mfupi baada ya mkutano wa muungano wa Azimio la Umoja kuhusu pendekezo la kufanywa kwa mazungumzo ya kitaifa ili kukomesha maandamano ya vijana wa Gen Z, gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior ametaja kisa hicho kuwa cha madharau dhidi ya kiongozi huyo wa chama cha Wiper.
It is extremely unfortunate. ODM must treat Kalonzo Musyoka with respect. Na si tafadhali.
Gavana huyo Makueni ambaye aliongea huko Mbooni, kaunti ya Makueni, alisema chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga hakifai kutisha chama cha Wiper na vyama vingine vya mrengo wa Azimio ili kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza.
We will not accept disrespect from ODM. Sisi tumewapatia nafasi tatu. Sasa mnatuonyesha madharau. Hii.
Haya yanajiri huku kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akiomba msamaha kutoka kwa vyombo vya habari baada ya waandishi wa habari kushambuliwa na wahuni katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga. Kwenye taarifa, msemaji wake alisema Mheshimiwa Raila Odinga anajutia matukio ya siku ya Jumatano na anachukua fursa hii kuomba msamaha kwa wanahabari na viongozi wengine waliojipata kwenye tukio hilo. Aliongeza kwamba Mheshimiwa Odinga anawahakikishia waandishi wa habari na viongozi wengine kwamba muungano huu utachunguza matukio hayo na kuziba mianya iliyosababisha ukiukaji wa usalama ili kuhakikisha waandishi wa habari na viongozi wanakuwa salama na huru wakati wa hafla zote za muungano wa Azimio. Wakati huo huo, chama cha wahariri wa habari kimeshtumu mashambulizi yanayoendelezwa dhidi ya waandishi wa habari wakiwa kazini kutoka kwa maafisa wa polisi. Sekta ya vyombo vya habari imeshikilia kwamba sio mara ya kwanza kwa vyombo vya habari ama waandishi wa habari kushambuliwa. Giverson Maina, Darubini.